يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karibuni tena kwenye kipindi cha tiba ya saumu. Na katika hii tiba ya saumu tunaelezea vipi tunafaa na vitu gani ambavyo vinafaa, ambavyo ni bora zaidi katika nini mwezi au katika hali ya saumu. Mazungumzo yetu yalikuwa yanahusiana na futari, na tulielezea futari ni nini kulingana na tiba ya Kiislamu, na pia vile vile tukajua ni mambo yapi ambayo ni bora katika saumu, na tukiangalia tunakuta ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa katika hali ya kufuturu, alikuwa akitumia vitu hivi kwa sababu ya kuwa ni vitu ambavyo vilikuwa vinafaa na vilikuwa vizuri na vinakubalika au vinaambatana na tiba ya Kiislamu. Jambo ambalo tumezungumza huko nyuma, tulizungumzia kuhusu halua au vitu vitamu, na kisha na pia tumeelezea kuhusu maji, na tukajua ya kwamba maji ndio katika futari iliyo bora kabisa ni kutumia maji ambayo ni ya vuguvugu, yani ya joto, yasiyokuwa ni moto sana na wala yasiyokuwa baridi. Na maji haya yana faida chungu nzima, yanaondoa kuumwa kwa kichwa, yanaondoa nini joto lililoko ndani ya mwili, pia yanasaidia kufanya nini katika umeng'enyaji, yani digestion pia inasaidia, na faida nyinginezo ambazo tulielezea ambazo zinapatikana kutokana na maji haya. Na inasaidia pia kupita kwa damu, machafu yaliyoko kwenye mishipa, moyo pia ukawa unafaidika, na pia ini, na pia vile vile figo pia zinapata kunini kusafishwa na kuwa zinafanya kazi vizuri zaidi. Hiyo ni miongoni mwa faida za maji hayo, na tulisema ya kwamba tujiepushe na maji mengi, bali mtu kama ni kutumia maji atumie vyakula ambavyo vinazidisha maji kwenye mwili na vyakula ambavyo vinakata kiu, bali kunywa maji mengi hakukati kiu, bali kunaongeza kiu. Pia vile vile maji ya baridi kiasi cha barafu pia tujiepushe nayo, yana madhara, yanakausha mishipa, yana madhara, yanaongeza baridi, yanarudisha baridi kwenye nini figo na kuharibu figo na moyo pia vile vile. Sasa tukiendelea na hizi nukta ambazo tulikuwa tunaendelea nazo, tukisoma kuhusu tende pia vile vile, faida za tende katika kufuturu ni kwamba tulisoma kule ya kwamba Mtume alikuwa akifuturu kwa tende katika wakati wa tende ambazo zimekomaa ambazo ni zinaitwa tamr, alikuwa akikula tamri. Wakati wa tende, wakati hazijakomaa zinazoitwa nini rutab, alikuwa pia akitumia hizo, na pia alikuwa akitumia na maji pia vile vile, maji ya joto pia, maji ya vuguvugu kwa pamoja akitumia. Sasa miongoni mwa hadithi pia ambazo zinazungumzia nisome hadithi moja alafu tuendelee na vitu vinginevyo. Kitu ambacho hadithi ambayo inatuambia pia miongoni mwa faida za tende tu, na tende tusisahau ya kwamba kuna aina za tende zina majina tofauti tofauti kufatana na miji pia inayotoka. Kuna tende ambazo zinatoka Madina ni zina aina kadhaa. Kuna miji mingineyo au nchi nyinginezo ambazo pia zina tende na zina majina yake.
Sasa mojawapo ya hizi tende inasema, Imam Ali anasema ya kwamba man akala sab'a tamaratin ajwa qatalati didanu fi batni, yani mwenye kula tende nini aina za ajwa ambazo ni za Madina, mwenye kula tende hizi za tende saba, idadi yake iwe saba, zinaua wadudu walioko tumboni, yani wadudu au minyoo na vidudu vyovyote ambavyo vinapatikana kwenye tumbo. Kwa kukula tende saba atakuwa ana faida hiyo. Hii ni aina ya tende, na tende nyinginezo pia zina faida kiasi hicho. Nyingine pia inazungumzia kuhusu tende, faida za tende ni kwamba ina faida nyinginezo, aina fulani ya tende ambayo pia Imam Ali anasema ya kwamba man akala fi yaumin sab'a tamarati ajwa, mwenye kula tende kwa kila siku akala tende saba, aina ya tende zinazoitwa ajwa, ala rik, yani kabla hajatafuna chochote, yani kitu cha kwanza ambacho anaanza nacho wakati wa kufuturu, au la sivyo kama ni siku ambayo hajafunga, asubuhi kitu cha kwanza anafungua kinywa nacho akiwa atatumia tende hizi. Kitu cha kwanza akitumia tende hizi, faida yake nini? Zinaitwa tende ambazo min ajwa al-aliya, tende aina ambayo inaitwa al-aliya ambazo zinapatikana mji wa Madina. Faida yake ni nini? Lam yadhurruhu fi dhalika al-yawm sammun wala sihrun wala shaitan, yani kwamba kwa siku hiyo hatapatwa na kudhurika na sumu, yani zinamuepusha sumu ikija kwa bahati mbaya, labda anywe sumu au alishwe sumu, basi kwa kula tende hizi zitakuwa zinamzuia hatari ya sumu ile. Na pia wala sihrun, na pia uchawi akifanyiwa, ile tende zina nguvu za kuepusha na kuzuia athari za uchawi. Wala sheitanun, na wala pia athari za sheitani, pia shetani hataweza kumwathiri. Kusudio la shetani hapa kama vile wanavyofasiri siku za nyuma, lilikuwa neno la bakteria lilikuwa halipo, walikuwa neno la bakteria walikuwa hawana, au germs. Sasa kwa hivyo neno hili linatumika shetani kwa maana ile. Kwa hivyo kwa siku hiyo pia mikrobu au bakteria hazitakuwa zina nguvu ya kumwathiri katika kiwiliwili chake katika kutumia tende. Kwa hivyo tende tunaona ya kwamba ina faida chungu nzima wakati wa kufuturu, na hasa mtu anapokula vipande saba vina athari, na hasa ikiwa ni tende ambayo inaitwa alia inayotoka katika mji wa Madina. Tende nyinginezo zipo, tutakuja baadaye pia kuona katika wakati wa kuzungumza kuhusu daku, pia tutaona aina ya tende au mazungumzo na hadithi nyinginezo ambazo pia zinazungumzia tende, kwa sababu pia katika wakati wa daku pia ni mustahabu na ni bora zaidi pia kutumia hizo tende katika wakati wa daku. Sasa pia vile vile tukiendelea, miongoni mwa vitu ambavyo pia ni vizuri kutumia katika hali ya daku ya iftari ni sukari, kama vile tumeona kwenye ile hadithi ya kwanza ambayo tulisema Mtume alikuwa anafuturu kwa sukari, kipande cha sukari, na akikosa ndio anatumia vitu hivi vingine, tende nini. Sasa hii sukari pia, kipande cha sukari, wakati wa nyuma vilikuwa sukari lilikuwa ni ngumu, ni jiwe, ni kama jiwe, na walikuwa wakivikata vipande vipande. Sasa sio kama siku hizi imekuwa ni unga, hata ingawa pia kwa siku hizi bado kuna sukari ya unga. Sasa hii sukari ambayo pia tunaambiwa tuifaidike nayo, na ina faida chungu nzima, na lakini hatutaweza kuzungumzia kuhusiana naye, ila tu kitu ni kwamba kwa sababu inaingia katika kundi la vitu vyenye utamu, vyenye sukari ambavyo ni hulu. Tukirudia hii hadithi ambayo imezungumzia kuhusu zabibu, na zabibu pia ni vizuri kuitumia wakati wa iftari, Pia ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vizuri kutumia. Na zabibu, hasa zabibu ambayo imekauka, imekaushwa, wasemavyo zinaitwa raisins, ambazo rangi yake ni nyekundu nyekundu, yani inaelekea kwenye weusi. Sasa hii ina faida chungu nzima na inaondoa balgham kwenye mwili, inaleta kumbukumbu, inaondosha kusahau sahau na faida chungu nzima nyinginezo ambazo ziko, na inatengeza mizaji ya mtu kwenye mwili kwa ujumla. Zabibu mtu anapoitumia wakati wa kufuturu au asubuhi ikiwa ameamka vizuri, awe atatumia idadi ya 21, yani achukue zile tembe ambazo ni zabibu, achukue 1, 2 mpaka 21 ndio atumie, na zitakuwa zinatosheleza. Hadithi ambayo tunazungumza kuhusu sukari au vitu vyenye utamu inasema ya kwamba, na inabeba mambo ya zabibu, inasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema afdhalu ma yabda'u bihi saim, kitu bora ambacho mtu anaanza nacho ambaye ni mwenye kufunga nini? Ni bizabibin, ni zabibu au shay'un hulwun, au kitu chenye utamu, yani kwa mfano kama sukari, tende na vitu vyo. Hiyo ndio kitu bora ambacho kinafaa katika kunini. Sasa tukutane tena kwenye kipindi kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا. يا ذا الأسماء الحسنى،